Wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Sasa niangalie na unisikilize. Kumwona Mungu hakutokana na mifungo yako ya siku 7. Brother, unaweza kufunga siku 7. Ukimaliza hiyo 7, unaenda kutukana, unaenda kutamani wanawake, unaenda kutamani uovu, wewe mifungo yako yote haina maana. Juzi nilikusomea andiko la watu waliofunga miaka 70. Yaani miaka 70, alafu Mungu akaja akawaambia hivi, miaka yote 70 sikuwahi kujua hamna mifungo haina maana yoyote. Imagine watu wamefunga miaka 70. Hivi unaona jambo dogo hilo kwenye Zakaria pale. Miaka 70, mwezi wa 5 na wa 6 kila mwaka wanafunga kwa miaka 70. Alafu Mungu anatokea anawaambia kwenye mifungo yenu yote mimi mwenyewe sijui mlichokuwa mnafungia. Kwa nini? Walikuwa na utayari lakini mioyo yao haikuwa misafi. Leo hii kwa mara ya kwanza hata wewe mwenyewe unasoma ile andiko, akili ndio inafunguka leo kwamba kumbe ni wenye mioyo safi pekee ndio utakaomuona Mungu. Kwenye nini? Kwenye eneo lolote lile ambalo unafanya kazi zako. Ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Kwenye siasa ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Kwenye kazi za kawaida shambani ukiwa na moyo safi unamuona Mungu. Na humuoni Mungu amesimama, humuoni Mungu akiwa anatembea, humuoni Mungu akiwa anafanya chochote. Kuna matokeo yanatokea, unasema hakika hapa Mungu yupo. So hautamuona Mungu akiwa anatembea, no, ila kuna madude fulani ambayo atakuwa anatendeka. Unasema kwa kawaida, kwa biashara hii mimi kuuza hivi haiwezekani, kwa aina yangu hii ya biashara mafanikio nilionayo haiwezekani, hapa Mungu yupo. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Mungu. Imagine moyo safi unamtoa Mungu mbinguni unamleta hapa. Sisi tunakazana saba kavu. Sasa mtumishi, mbona ushatufundisha kufa? Nitakufundisha maana yangu. Maana tusifunge sasa? No, tufe. Kufunga ni nini? Kufunga ni discipline ya mwili, sio kivuta upako. Mtu anayesema nafunga nipate upako, my sister, my sister, my dada, my nani, naomba niwachane live. Mtu anayefunga apate upako, mpe pole. Mtu anayefunga saba kavu ili apate upako wa kufufua, huyu mtu ameshachelewa. Imagine, Biblia inasema hivi, nguvu mlioipokea, upako mliopokea siku ya kwanza tulipookoka, anasema wakaa ndani yenu, wadumu ndani yenu. So upako hauongezeki, upako haupungui, uko ndani yako tayari. Ila huu upako unakutegemea wewe. Kuna maeneo umachue, ukomae ili upako uanze kutokeza. Jamani, wewe umepanda mti leo, unasubiria leo leo uvune, inawezekana? So mtu kama mti hauna shida, ila kanuni za kuzaa matunda zinasema lazima uchipue, ukue, utoe maua, hivyo matunda. Sasa wewe umepanda leo leo kwa sababu una njaa sana, unataka matunda, inawezekana? Mbegu ni mbovu? Sio mbovu, ila process za matunda kutokea lazima zipitwe. So upako haupatikani kwa kufunga. Mtu anayefunga na kuomba apate upako, naomba mwambie atakonda, ataumwa vidonda vya tumbo, atatuita tumuombee apone, hatapona, atakufa, tutamzika, kwa sababu amefunga apate upako. Hauwezi kumshawishi Mungu kupa nguvu yako mifungo. Kinachofanya nguvu ya Mungu ikae ndani ya mtu kitu kimoja tu, ni nini? Usafi. Usafi wa nini? Moyo, purity. Lakini mtumishi, umetufundisha tufe, na njia ya kufa ni kufunga, ni kuomba. Ni kweli. Kwa nini unafunga? Limwili lako ile tabia ya kuleta matabia ambayo hayampendezi Mungu. Ni limwili hili ndio litaona namba 8 shape litatamani. Ni limwili, si ndio? Ni limwili. Na nikizungumzia mwili, zungumzia level ya hii unayoiona hili. Ndio shida yenu nyie. Mnakisema mwili, mnachukua mwili wangu mnauona kama ngozi ni nafsi ambayo imeshamwacha Mungu, a corrupted soul, hiyo ndio mwili. Mwili hauamui kitu kama nafsi haijaamua. So nafsi ndio nazungumzia. Nafsi inakuwa nafsi. My God, teach me how to teach this. Okay. Kuna duara la kwanza, kuna duara la pili ndani, na kuna duara lingine ndani. Tuna maduara mangapi? Duara la kwanza, duara lingine ndani ya duara la kwanza, alafu duara dogo ndani ya maduara. Duara la pili hili ni kiunganishi kati ya duara la kwanza na duara la tatu. Ai! Sasa duara la ndani lile ni roho, duara la katikati ni nafsi, duara la nje ni mwili. Nafsi ambayo ni duara la katikati ikiwa safi inaathiri roho, inaathiri mwili. Nafsi Ikiwa chafu inaathiri roho, inaathiri mwili. Kwa chenye kuamua mtu aweje sio roho, sio mwili. Chenye kuamua mtu aweje ni nafsi. Mimi huyu nayeongea sio mimi huyu wa nje. Anayeongea huku ndani ndio anaitwa nafsi. Ndio huyu unayemsikia ni nafsi. Nikikwazwa, nikitukana, umesikia tu kwa nje, lakini imetokea wapi? Ndani. Limechokonoa moyo, moyo nao umeumia, matusi yametoka huko nje. So nikisema hivi tunafunga ili tuadabishe mwili. Simaanishi kope, simaanishi mikono, simaanishi ngozi. Tunafunga tuadabishe mwili. Tafsiri yangu, tuadabishe nafsi. Nafsi ina tabia ya kuadabishwa, na ikiadabika vizuri ndio inamfanya mwili huku nje hata kiletewa cha kufanya ili amkosee Mungu, mwili unasema hivi, kwa sababu sijapokea taarifa ya kufanya hicho kutokea kwenye nafsi, sifanyi. Ndio kile ambacho namuona Yusufu ameambiwa na mshangazi, la nami mali zote zinakupa, mimi si mke wa bosi, hana haja kuhangaika. Akiwa houseboy akasema nitendeje jambo hili, nimkose Mungu. Kilichokataa pale sio mwili, nafsi ndio likataa. Nafsi ikatuma taarifa kwenye mwili, mwili ukaamua kukimbia, si ndio? Sasa mimi nimefanya hapa hivi, ukiniambia ondoa mwili, ukitaka kuondoa nafsi haiko tayari, sitaondoa. Kwa mfano kama hapa hivi, nimeamua mimi mwili uondoe mkono, lakini mwili haujaondoa kwa sababu nafsi haijaamua, mwili haujaondoa. Hebu mwili ondoa mkono. Mwili nimeuambia hautoi kwa sababu taarifa haijatoka kwenye nini? Lakini nafsi ikiamua, unashangaa mwili mkono unafanyaje? Unaondoka. So kwani tunafunga sasa? Na umesema kufunga kuongeza upako. Njia pekee ya kuadabisha huu mwili sasa wa nje huu, inabidi tuongee na mwili wa ndani. So mwili wa ndani unaongeleshwa kwa nini? Kwa taarifa. Nafsi haifungi. Nafsi haifungi brother. Mwili wa ndani unaongeleshwa kwa taarifa. Alafu ukielewa ile taarifa, unatuma taarifa kwenye mwili wa nje. Ai, nafsi inapokea taarifa, nataka kuwa msafi, nataka nimtumikie Mungu nikiwa msafi mkamilifu, nimeokoka, sitaki dhambi. Nafsi inaelewa somo. Nafsi ikielewa somo, inamwambia mwili, wewe ili sasa ukubali na haya, jinyimage chakula ili usilete taarifa za ajabu ajabu. Ndio mwili unaamua kukubali kufunga. Na mwili haukubali kufunga kwa sababu unataka, unalazimishwa na nafsi. Na ndio maana unaweza ukafunga mbele za watu, ukafunga mlango kama mama naniliu hapa. Ukafanyaje? Ukaonja mboga. Mungu naomba unisamehe, nimeonjea wanangu. Kuna mtu aliyemuona? Lakini yeye mwenyewe kibaki mwenyewe anajua nimekula. Nimekula hata kama sijafumwa huko nje, lakini nimekula. So akija amefuta mdomo. Hey, jamani, somo ya leo. Nafsi nakwambia dada, ulionjea watoto. Waraka wa kwanza Yohana 2:27. Nanyi, sio wewe, nanyi maana yake wote. Nanyi mafuta yale mlioyapata kwake yanakaa ndani yenu, wala hamna haja ya mtu kuwafundisha. Lakini kama mafuta yake yanavyowafundisha habari za mambo yote, tena ni kweli wala si uongo, na kama yalivyowafundisha, kaeni ndani yake. Maana nini? Hivi unajua kwamba siku unaokoka tu pale, Roho Mungu anaingia ndani yako. Ile siku ile ile ameingia kwa kipimo cha kutosha wewe kwenda mbinguni bila kukosea. Yaani namna ya kuponya kiziwi, namna ya kuponya kipofu, siku ya kwanza ile nguvu imeingia humo ndani. Lakini sasa kwa sababu wewe haukui, ndio nimekwambia hapa jifunzeni kwake. Siku moja atakwambia hivi, usijibu hivi, wewe utajibu. Usiende huku, wewe utaenda. Usifanye hiki, wewe utafanya. Kwa hiyo kumbe shida ni kwamba wewe ndio umekosea. Na ndio maana sasa mnaambiwa, mnafundishwa makanuni mengi, funga tu kavu, jitenge na watu. Hizi ni kanuni ambazo ungefundishwa na nani? Na Roho mwenyewe. Mafuta ndani yako yanatosha. Anasema hamuhitaji. Yaani namna kutumia mafuta, mamiujiza na kila kitu hamhitaji kufundishwa. Ndio maana hakuna shule inayofundisha how to heal the sick, how to raise the dead. Hamna shule inayofundisha kufufua wafu. Kwa sababu ingekuwepo field, tungeenda wapi? Mortuary. Si ndio? Hey, yani ule wakati ukwenda majaribio ule, huna haja ya kuvizia mgonjwa. Moja kwa moja wapi? Mortuary. Hakuna shule inayofundisha kufufua wafu. Kwa nini? Kodi hii hapa, mafuta mlioyapokea yanakaa ndani yenu, na kwa kuwa yanakaa ndani yenu, hamuhitaji mwalimu mwingine yoyote awafundishe namna ya kufufua mfu, namna ya kuponya Kipofu, kilema, kiziwi, ila yeye atakufundisha. Anakufundishaje? Hiki acha, hiki acha, hiki acha. Do you know? Unafahamu kwamba kabla hujafanya tukio lolote, Roho wa Mungu anakuaga anawahi kukuambia hiki usifanye, ila mara nyingi unakuwa mgumu kutekeleza. Haujawahi kwenye maisha kusema hivi, afu kama nilikosa amani, nilikosa kabisa amani, nilikosa amani kajua nimefanya, nilikosa amani. Ulikosa amani ni yeye anakuambia hiki usifanye, lakini kwa sababu ya kutaka ukafanya. Kwa nini watu wengi hawafanyi matukio? Tunabaki na taarabu tu. Paulo na Sila waliomba, hiyo ni nini? Taarabu hiyo. Milango ya gereza ikafunguka. We mwenyewe hapo ulipo una gereza lako, pengine la madeni, pengine la hasira, pengine la matusi. Ni gereza limekufunga humo ndani, lakini uko busy unaimba taarabu tu. Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza, na mnajitia moyo, na sisi tukiomba